Welcome back. Hey, we love you so much, guys. Thank you for following us in all the platforms that we have. Tukutane Podcast. Hii ni episode yetu ya 50 na ngapi? 53 jameni. Tunashukuru Bwana. Tunashukuru Bwana. Yeah, tunaendelea. Continue subscribing, share, like, comment. If you have any comment, put it there. Tuongee tu kule. Usinifuate kwa jamani. Tuongee pale tayari tu comment pale, nirekebishe pale pale. Sawa. So guys, it's another day, it's another day. It's another day. Okay. Karibuni wasichana wangu.
Tushakaribia.
Asante.
Uko sawa kaka Kenya?
Niko sawa.
Uko sawa ka?
Nipo sawa kabisa.
Okay. Nidhamu yako ya pesa iko vipi? Nidhamu.
Nidhamu yangu ya pesa iko vizuri sana.
Uko na nidhamu nzuri kabisa ya pesa.
Vizuri sana.
Na kaka Kenya?
Niko sawa.
Uko sawa kabisa.
Mm.
Unajua wapi utumie pesa, wapi usitumie.
Mm.
Okay. So today we want to talk about that discipline of kutumia tumia pesa tu. Mi sina.
Mm.
Mimi sina.
Lakini unataka kujifunza na mapema.
Nataka niwafunze.
Unaweza kuwa huna lakini discipline uko nayo.
Uko nayo ya.
First.
Ama uko nayo lakini bado unasema no, hata hiyo pesa anaweza kuwa yuko nayo lakini kwa sababu kuna kitu anataka kufanyia ukamwambia nisaidie akasema hana, si ndio?
Ni pesa ndo huna. Yeah. Yeah, that's discipline too.
Yeah, that discipline.
So we want to talk things we should do. Kama mambo ya hela hela tunafaa first we should have a self control.
Yeah.
Do you all know that what is self control?
Yeah.
Hii sasa ni
It's the ability to say no even when you are supposed to say yes.
ukatae.
Yeah.
Uko na mia hapo ka Kenya?
Sina.
No, uko
Sina bwana.
Yeah.
Na iko kwa M-Pesa.
nayo.
Okay.
Yeah, because hiyo mia si ati hana, ako nayo but ako na kitu ingine ya.
Ulikuwa ushaiplania kitu ingine.
Iko na plan ingine.
Needs and desires, si ndio?
Yeah, needs ni kama nguo, si nguo, like food,
Vitu lazima. Hii ni kitu.
Hizo ni vitu zenye ni lazima yani.
shelter, that's what you need.
Alafu kuna desires ya kula viazi.
Alafu desire is what you want, ya kula viazi.
Majuice.
Nataka kwenda mahali fulani, niende swimming, ya niende Bali hivyo.
Kwenda Maldives. Seychelles, nataka kwenda Dubai.
Yeah, yeah, nataka kwenda Dubai, that's desire.
Dubai.
That's desire.
Yeah.
Okay.
I desire to.
Lakini kama uko na pesa, desires zifanye.
Yeah, kama uko nayo na pia uko na hiyo discipline ya pesa pia so.
Ni hapo kama uko nayo.
But do we know that sahii watu wengi kama hana ndo wako na tabia nzuri sana za pesa.
Yeah, that's true.
Lakini zikiwa nyingi.
Huwa kama hujapata hiyo pesa huwa unaplania vizuri kabisa, but the moment hiyo pesa imefika kwa
Yeah.
Ushaisikia yule mtu mwenye anasema ashapokea pesa tuseme 10,000, si ndio?
mkono.
Alafu ushaona kabisa ndio hiyo either ishaingia kwa simu. Alafu bado unamwambia si unisaidie kitu fulani, anakuambia sina, analalamika kabisa. Sina kabisa.
Yeah, si ati hana.
Unapata? Si ati hana, ni ile amebudget kila kitu.
Yeah. Kitu, yeah. Accordingly.
Accordingly paka hakuna peni ya kuhapa, hakuna pesa.
Yeah. Hadi yeye mwenyewe hawezi baki na anything. Juu anajua like tuseme nikupatie hiyo 1000.
Ya kuwa
That 1000 ilikuwa nimesema naweka kwingine. Meaning hiyo place ilikuwa nimeplania hiyo siwezi, itabidi nisifanye.
Itabidi stop. Hata kama ile 1000 nimesema hii nitasave.
Yeah, itabidi nisisave hiyo 1000 ya nikupee wewe, yeah.
So nitabidi nisisave hiyo mwezi nikupe wewe 1000.
So unaona itakuwa nimeangusha nini yangu,
Nikwambie.
Si hata kuna time tulifunzwa hapa mpaka mwenye mkufunzi.
plan yangu moja. Mkufi, oh, mkufunzi.
Mkufi, yani mkufi.
Mkufunzi.
Hiyo mkufunzi.
Mkufi.
Hiyo mkufi tayari.
Yeah, akawa anasema kwamba yeye na bibi yake wakishapata ile pesa yao ya mwezi wanaplania hii ni ya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, na wanaweka kwa bahasha hivyo. Unapata. So hata mtu akija pesa si eti hakuna, iko, lakini mtu akija akimwambia nisaidie kitu fulani nini na nini, atamwambia hakuna kwa sababu akitoa hapa hakuna vile hii itakurudi hapa.
Unless umeweka ya emergency mahali ya kuweka ya kuombwa sasa, yeah, uweke kando.
Unapata. Unless kuna hiyo ya
Tabidi ni changamke. Unajua needs and desires. Unajua we desire, tuna desire vitu vingi sana.
Kwanza tuna desire, unaona nini?
Hizo needs hata ni chache kushinda hizo desires.
Inaweza kuwa unataka, inaweza kuwa una nini food, si ndio? Una food, that's hiyo ni need, si ndio? Then upitie mahali uone nguo nzuri, utasema heri nilale njaa lakini ninunue hiyo nguo. Like huko unahitaji hiyo nguo.
So hiyo ni needs ama hiyo ni needs ama ni desire?
Hiyo sasa ni desire kwa sababu umeiona tu, si ati unahitaji hiyo nguo.
Hiyo ni desire.
Uko na nguo ingine, si ndio? But umehitaji, so uta put your need at risk ndo u fulfill that desire.
Yeah. I had a friend some time back mwenye tulienda, tulikuwa tu pale tuna a restaurant. We having a good time together. So kuna machinga, wa Tanzania wanasema machinga. Ahoka, yani mtu alipita anazungusha nguo.
So the lady sana ile, zilikuja, but yeye sasa nikaambia, "Ah, hii ni nzuri, si uchukue." Yeye akasema, Leo siku kutoka na budget ya kwa nitanunua nguo na huu mwezi sina budget ya kununua nguo, so hata kama ni nzuri kiasi gani, I can't get it.
Hawezi nunua, yeah, kwa sababu ameshajiwekea.
I don't have that budget sahi. Yeah. Huwa mi najua tu sahi naenda chukua nguo. Naenda chukua nguo, narudi nyumbani, namalizana na hiyo budget. Si ati nione kitu, oh, kila kitu nakitaka, no. Hiyo mi siishi hivyo. Mi nikiona nikifika time yangu ya kwenda fanya kitu fulani, nafanya, nirudi home. Budget ya pesa ya nguo yangu ni pesa fulani, kisha nishafunga mchezo wa pesa, kama ni mwezi, kama ni mwaka, nishafunga. Na ngoja mpaka time nyingine nimesema hapa ndo nafaa kwenda jiongezea nguo.
Matumizi ya pesa vizuri sana.
Yeah.
Ni nzuri kuwa na hiyo discipline.
Naelewa? Ndio sasa unaambiwa kuna hata inasema create a budget and respect it. Unajua watu wengine tuna create kabisa hiyo budget, lakini kuirespect sasa.
But to respect is where the problem is, yeah.
Ni ngumu.
Nime create kabisa hapa pesa fulani nitafanya fulani, nitafanya fulani, fulani, lakini sasa kitumbua.
Yeah, inafaa hivyo by the way, kama una earn pesa fulani, unasema unatoa 10%, unatoa school fees, unatoa rent, entertainment, unatoa hizo vitu zote.
Entertainment ni nini?
Entertainment ni kama
Wewe ni sherehe sasa, unaweka sherehe.
like naweza sema entertainment is not about sherehe, si lazima ikuwe ni sherehe.
Karo, our sister is putting entertainment. Okay, entertainment ni nini kwake?
Entertainment.
Hiyo
Ah, okay.
Kwenda cinema, mi nikisema naenda cinema, that's not entertainment.
budget
Si niseme nataka kwenda cinema, yeah.
Oh, cinema. Oh, okay.
It's not about kwenda kulewa.
Okay, it's not about kulewa, entertainment.
It's not about kulewa, yeah. Maybe nataka kwenda cinema, kuna movie fulani inatolewa hiyo month.
Entertainment. So what if huu mwezi hakuna hiyo entertainment?
Every
So hiyo pesa,
entertainment. So hiyo pesa utachukua uweke kwa hapo kwa savings.
okay.
Si umeandika obviously iko hapo hivyo. Usipoenda hapo hivyo uichukue hiyo pesa uweke mahali. Yeah.
Ni kweli.
That's
Unaambiwa don't spend money before you know where it will be spent.
yeah. Usitumie pesa tu kwa sababu uko na pesa.
Usitumie pesa hujui wapi itatumika.
Yeah.
But watu si hatuna hela, kuna kidogo kidogo. Tunakuwa na hayo matumizi. Nimesema tunakuwa na matumizi, lakini tunasahau kuwa pesa nyingi zikija, standard ya maisha pia inaongezeka.
Yeah.
Naelewa. So unaweza shangaa mtu amepata pesa nyingi ghafla, alafu zimeisha ghafla. Na kwa sababu sasa hakujua ile time ile. Wajua sasa hii mimi Karo niko na 2 million kwa M-Pesa, kwa account yangu, ama niko na 5 million kwa account yangu. Zenye hizo ni pesa zangu tu ziko pale. Usiniambie Karo sasa hii mimi nitaanza kwenda kuketi pahali kwa mabao pale nikule tu nini. Sasa siwezi.
Huwezi.
So unaona standard nitakuwa imepanda.
Ishaanza kupanda.
Najifikiria sasa ni mwanzo siwezi na mkoroshoni tayari.
Huwezi.
Niende boutique nzuri, ninunue nguo nzuri, ninukie vizuri.
Kabisa.
I have a car, siwezi niko paki car hapo nikule kwa kimani nini.
Perfume sahii huendi kwa Mangi Manukato.
Unaona siendi Mangi Manukato bwana ni 100. Nenda ya 1500.
Ama hata 2,000.
Nikwambie sasa kama manukato ya pesa gani?
Unaanza kwenda kwa brands.
Let me tell you a story. Someone gifted me a perfume. Auntie yangu alinipea perfume. Inanukia nini? Akanipea perfume nzuri sana. Nikatumia ile perfume hadi ikaisha. Nikasema this ile perfume ilikuwa nikipita ya hata shika, hai ni gani, nataka jina nini? Very good. Kasa imeisha sasa, let me go back nikachukua kama hii basi. We, nilipoingia hapo Naivas. Oh, we. Nasema kwa hivyo time yote nanukia 4,000 bwana.
4,000.
Nanukia tu 4,000 tu time yote.
Ehe. Ndio maana ilikuwanga iko
4,000 tu.
Nikasema okay, turudi kwa 100.
recognized.
Acha tunukie 100.
Kwa Mangi Manukato.
Turudi kwa Mange Manukato.
Huku kwa 4,000. Niliangalia nikasema nirudi.
Ni kama juzi niliingia pale cosmetic. Juzi niliingia pale cosmetic, nilikuwa naangalia vitu vyangu za makeup hapo. Sio kaja huyu kijana. Kijana alikuwa yuko mbele yangu. Akaulizia si kuna hizo ma perfumes zimewekwa hapo. Akaulizia ulizia. Akaambiwa hii kuna hii ya 2700, sijui kuna gani. Anasema no. 2700. Sasa mimi nilikuwa nafikiria atasema no, atasema iko juu.
Atasema ni kidogo. Atasema iko juu.
My dear, aliendea nyingine sijui ni 8000 sijui na ngapi hapo. Unajua mimi nilichukua beauty blender zangu.
Ananukia rent ya mtu.
Ehe, ndio. Mimi nikachukua beauty blender zangu na nikatoka.
Yo, hiyo ni bed sita tena iko town hapo center
Na shopping ya hiyo
Kabisa.
8,000.
mwezi, na shopping.
Ah, 8,000 ni bed sita nzuri sana.
Ukisema yeah.
Hiyo ni bed sita ni nzuri, iko hapo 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 kwenye ka estate, Green Estate hapo. Iko na maji ya moto hiyo.
Maji
Kuna watu
Ananukia.
fresh.
ukiangalia hivi standards zao.
So unaona sasa standard ikipanda kama hivyo sasa budget pia yako inapanda. Si unaona? So hapo Pia ndo pale sasa unaona mtu amekuwa na pesa lakini bado anakuambia sina pesa. Juu standard ya maisha yake pia imepanda. Chenye anatumia kiko pale juu. Unaelewa, hatumii tena perfume ya 100.
Si ati amebaki hapo chini ya.
Hatumii tena perfume ya 100, anaenda kutumia tena perfume 3,000, 4,000.
Sasa kuna pale zile rentals pale. Si ni is it bed sitter? Kwa wanalipa kama si 7500, I don't know, up. So there's this guy alikuja juzi akapelekwa hapo, anataka nyumba. So Paula akampeleka hapo, akaangalia, alafu akauliza, akapiga simu akauliza pesa, akaambiwa sijui moja sijui ni 7,500. Alivyoingia hapo ndani akasema, "No, siwezi ishi hapa mimi, mwanzo hizi ni zile nyumba za student."
Yo.
Ushapata
Si tunataka za 5,000.
nyumba za student.
Si tunataka za 5,000 tena tuambie landlord naweza ingia bila deposit. Yo.
Nitakulipa next month.
So, Another thing, save, save every time income comes.
Yeah, tulipe tu rent. Yeah. Ukiwa na mshahara, make sure una save.
Investment ziko, invest nini, lakini kusave pia ni muhimu, si ndio?
Kusave ni muhimu ya.
Kabisa.
Yeah, at least
Usikuwe tu katikati ya mwezi huna lolote.
ni kama mimi tu. Katikati ya mwezi ama hata time yoyote. Ikija pesa inatoka, inakuja inatoka, unaelewa, inakuwa hard Unajua watu wanaona it's hard, wanasema
Inaingia kama imetoka.
Lakini pia wakati mwingine
200 ni save 200 nini, unajua kwa hii inafanya.
Harrison, wakati mwingine pia inabidi unakuwa hard wewe mwenyewe pia. Kusave ni ngumu,
Unakuwa hard on yourself.
Ni
by the way.
Ni
ngumu ya,
Ni
ngumu,
ni
ngumu.
ngumu
ngumu. Utaweka
Inahitaji
sana.
leo jioni, kesho
moyo.
Yeah.
umevunja hiyo kitu.
Let me tell you, kule tuko na
Yeah.
Yeah.
saving boxes, eh?
Mtu ana saving boxes anaweka kufuli, funguo uko
Ah,
Unavunja.
nayo. Hiyo ni mpuzi gani?
ngoja nakwambia, kuna mwenye haeki kufuli.
Ati hii kabeki unaweka kufuli.
Kuna mwenye haeki kufuli.
Na uko na funguo.
Kuna kale kenye kako na kanini hivi kadogo.
Lakini kuna kale kenye kashimo.
Kakona kadogo.
My dear, kuna mwenye nilimsevia, namsevia, namsevia.
Kanatoa juu. Anakuja anafungua.
Baadaye anakuja na kisu tu, anafanya hivi.
Anafungua.
Anasema nitanunua kingine. Unapata? Anazitoa, anaenda.
Anaenda anunue kingine, atafute pesa kununua kingine.
Inafaa uko na discipline sana yani kusave hivyo
Yeah.
Hiyo discipline ni ngumu.
na kako ndani ya nyumba.
Mimi naacha nikwambie stories za vibenki hizo nini zilinishinda.
Ili kushinda.
Hizo kuweka kwa hiyo kadude vilinishinda.
So nipe nikuwekee.
Sijui nini say locked account nasumbuana na Safaricom vibaya sana.
Ah, mimi M-Shwari unakuanga na hivi, mnafanyananga hivi.
Unaweka M-Shwari, basi M-Shwari kutoa si dakika moja.
Ni hivi.
Ni unawapa ukiwapa, unawapa ukiwachukulia tu.
Mnatupanga hivi.
Sijui kusave, sijui locked account hizo sasa naenda sasa inaniudhi kabisa.
Yeah.
Naona 3,000 ndo ile pale.
Na huna chakula.
Jamani, na niliweka date pale. Nalala njaa, 3,000 iko hapa.
Uliweka miezi 3.
Hiyo kitu nilifanya once. Na nilipotoka hapo hizo pesa nikasema sitawahi jitesa hivi. Pesa unaziona kabisa.
Unaona mimi
Okay, hapo hivyo
Ni kama zinakufanya
Harrison.
inafaa, sikia.
huwezi nitumia.
Ni kama Harry, ona, ni kama inafaa ukisave hata uitoe akili hapo, like ni kama ulieka ya
We. Inafaa hivyo sasa.
Kabisa.
Inafaa hivyo sasa.
uitoe akili kabisa, ni kama ulieka.
Unatoa hiyo akili.
We akili ikuje time unaenda eka tu.
Lakini sasa ukienda hivi
We time unaenda eka ndo inakuja akili. Hiyo inaweza saidia, lakini sasa daily nikifanya hivi na kagonga kabeki kanalia masilva kwa hapo niko na njaa nafanya hivi kana kamekuwa heavy kabisa.
yeah. Ukiwa tu hivi hapo huwezi.
Sasa mimi na wewe tukiishi pamoja tunasumbuana vibaya sana.
Wewe unaweza save lakini hatuwezi sumbuana sasa.
Sana. Tunaweza wewe utataka kwenda vunja.
Sasa wewe ndio utamsaidia.
Mimi ndo utanisaidia mimi. Unaona sasa tungekuwa sote.
Hamwezi sumbuana.
Alafu kama hakuna huyo ataanza kunambia si uvunje, si uvunje.
But wewe sasa utakuwa uko na stand ya kwao.
Sasa wewe utakuwa na stand ya kwamba asitoe.
Sasa wakati mwingine watu they need that. Mimi nikitaka kusave naweza mpa mtu Isaac, nishikie hii pesa na usinipe hata nikakuomba. Unaelewa? Hata nikikuomba nikishindwa shida nishikie tu. So inabidi sana kukalia tight. Ah, sikupi, ulisema nisikupe. Ulisema nisikupe na sikupi.
Hadi hiyo siku ulisema
Ngadi ni bro nipe. Nipe. Inabidi umueleze disadvantage na advantages za hii pesa.
Nipe.
Nipe tafadhali, tafadhali.
Mimi siwezi kupa.
Okay, na sasa wewe ndio utamsaidia sasa hapo hiyo point ya
Wewe sasa
Mimi siwezi kupa.
yeah.
utanisaidia. Unaona sasa ndo utakuwa umenisaidia. We need that partners. Unaona venye mimi siwezi save, nafaa kupata mtu anaweza save. Ile juu nikipata mtu pia hawezi save. Si ni sherehe daily. Nitakuwa naambia baby twende Maldives. Anasema twende.
What?
Twende zetu tupige huko Seychelles. Anatuambia twende. Ndio mtu hata atakwambia honeymoon yetu twende tufanye Dubai. Honeymoon. Na mwezi pingana. Cause nyote hakuna discipline.
Yeah.
So hamwezi pingana kitu ina
Unless kama mko na pesa ya kutosha.
ni sawa ni wewe inakutosha hadi ukitumia hauna uchungu.
Yeah. Yeah, unless mko na pesa ya kutosha.
Elewa?
Hiyo ya entertainment sasa ya.
Ukiona pesa imekutosha, ukiona pesa inakutosha ni pale ka Kenya. Ukifikia time ukiona na pesa ni time nitakupigia ka Kenya nikwambie, "Hey sister, can you help me with 10K please?"
I'll not refund. Unitumie na isikume, jua uko na pesa. Sawa, lakini ikunitumia alafu ikuume
Ah, mimi unaweza nipata pale complex. Ni maji tu inaingia. Twi. Twi.
kwa sababu sijakutumia. Unaona sasa, jua bado, lakini ikiwa pesa nyingi huwa ikumi, hata unaweza sema chukueni kitu fulani nyote hapa na utoe hiyo pesa ija ukarudi huko.
Mwanzo hata naweza sikia jina yako na nikarudi kufeti
Unaona sasa, that's the problem. So no, another thing, avoid unnecessary debts. Unaelewa?
So uone hiki unakopa, uone kile
Unnecessary?
Necessary debts, yeah.
Yeah.
unakopa hivi hivi. Ukishapata hiyo pesa tu hivi, huku unataka ulipe pale ni 100.
Okay, mi naonanga yeah.
Oh, so unaona
Pale ni
Unaomba huku ndo ulipe huku.
sasa unaona okay, kopa basi, kopa wewe unafanya kitu muhimu yenye okay, hii kitu before ukope, hii kitu unakopa kwa sababu ina generate ama uta generate pesa ingine ama kitu utafanya ni muhimu ama ni maloss tunajiingiza, si ukope pesa uende sherehe.
Yeah. Ujue ni kitu itakupatia pesa yenye utalipa hiyo. Inafaa ikue.
Kabisa.
Inafaa ikuwe ni yenye ina generate income.
No. Ah, nikope pesa ninunue nguo, yaani naishi na nguo ya deni.
Wapo wenye wanafanya hivyo.
Ukipita tu hivi.
Nikipita tu hivi nikiona nayo mdeni na hiyo nguo nimevaa, nakumbuka nitalipa.
Nitalipa, nitalipa, nitalipa.
Hadi ukimuona unajishtuka, bro, nakumbuka.
Nilikuwa nakumbuka hata ndio hii nimevaa kabisa.
Nakumbuka. Nakumbuka, unaona so
Nakumbuka hata kuna mwingine aliona akapenda akasema nimlete pia.
Akasema nimlete pia. Bado tunakumbuka hiyo story.
Yeah, deni nayo si nzuri.
Yeah, kabisa deni nayo si nzuri. Wewe inakuhaunt. Hiyo nayo basi ukiona amani unatoa wapi?
We, deni unajua huwezi kuwa na amani kabisa. Huwezi kuwa na amani.
Amani huwezi toa, nako na ushuhuda.
Juu itakuwa tu ukimwona huyo mtu hivi kitu ya kwanza ni hiyo deni.
Unafikiria ataniongelesha?
Yeah. Na ukipata pesa hivi kitu ya kwanza like
Na kama hakukuongelesha unamuongelesha wewe mbio mbio.
Mbio mbio sana.
Yaani
conversation lazima ikue. Lazima ujitetee.
conversation ikuwe okay, so ukinyamaza ujue ataongea nini.
Yeah.
So before aongee unatafuta kitu ya kuwa okay, niongee sija akatamka yeye kwanza, unaelewa? So ni kitu inakusumbua, so to avoid yani tujue okay, unaomba ni kitu gani unafanya muhimu, ufanyie nini?
Unaomba pesa ufanyie nini ya?
Anza kufikiria hilo. Kama ni kitu
Ama at least kama ukiomba ni kitu unajua utairudisha. Yeah.
utairudisha na hiyo kitu unaenda fanya ni muhimu.
Ni muhimu, yeah, si kitu yenye.
Kama haikurudishi pesa basi ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Naelewa? Ni kama ni mtu anakufa basi tusave mtu anakufa. Si tuombe tuende tuifurahie. Alafu turudi hapa after hangover zimeisha tumbuke sasa tumekopa sasa. Sasa tujui tunailipaje. Hiyo ni kitu mbaya sana. Pia learn to live below your standard.
Yeah.
Ona hiyo basi ndo imesumbua. Hiyo imesumbua. Hiyo basi ndo inaharibu pesa za watu wengi.
Yeah. Unataka kufake.
Mwanzo hiyo najua wakati mwingi inaletwa na competition.
Sasa nyinyi wanawake nyinyi.
Competition.
Ni hiyo standard sasa. Unataka standard yako ikue hapa na pesa yako huna kabisa.
Nyinyi. Umeona mwenzako ame.
Hivyo ndio nilikuwa navyo wakati leo nikifanyia wale nini wa dada makeup. Niliwasikia wakiongelea mwenzi wao. So nilikuwa anasema sasa huyu anataka kuishi maisha kama yetu na yeye hata hajafikia hapo, hajui sisi tulipitia nini mpaka tumefikia hapo, unapata. So huyo ninio rafiki yao ni kama yani yuko ile pressure, alafu pesa
Ni pressure. Hao wawili wanampea pressure labda.
Wanampea pressure.
hana, hao wenzao wako na pesa, huyu hana. Sasa anataka kuonyesha kwamba hata mimi
Niko nazo.
Niko na hiyo pesa.
niko nazo, ninaishi maisha hivi, unaona.
Ana madeni kare. Huyo hakosi madeni huyo. Venye hiyo venye ana sasa anashindana na watu wako nazo.
Ya madeni nayo ako nayo.
Wewe unazikopa sasa. Ama unasumbua ka boyfriend kako mahali. Nataka kitu fulani.
Huyo boyfriend hana amani.
Juu sasa daily ukimeet na friends wako they have new things zenye sasa mtu fulani amenunua simu mpya.
Watu kama watu unawatoa tu kwa maisha, unaona.
Ele, mtu fulani yuko na Camon 40, yuko na iPhone.
Kama wanakupea pressure yeah.
Sasa na wewe una
Lakini unajua ubaya ni kwamba wenye hawana pesa ndio wanajipea pressure wenyewe, kwa sababu anapenda kufuatilia sasa.
Kushinda wenye wako na pesa ya.
ni hao wenye hawana.
Unapata mtu atamfollow mtu kama ni Instagram, atamfollow mtu wapi, anapata hizo mapressure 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 kila wakati, unaona.
Anasema Hataki kupiga simu tena na kasimu kake. Hataki tena kuambia mtu nipige simu na simu yako afu nitumie.
Unapata.
Nipe
Anataka kuwa na simu nzuri tayari yeye, unaelewa? Sasa pressure kama hiyo inamtatiza kabisa, yani anaishi maisha ya huzuni moyoni.
So hataki kuishi kwa level yake yenye yuko nayo, hataka kuishi maisha ya mtu.
Na ndio inaua watu wengi huku nje hata ya.
Kabisa. Lakini imeua sasa ma Gen Z.
Ma-Gen Z saizi kwanza.
Youth bwana, tunakufa bwana huko. Sasa hiyo wajua sasa pressure inakuja juu kwa sababu ya you see your fellow youth, they have started to make it. Na hujui wanatumia njia gani. So hiyo ndio pressure.
Na wakwambii na pia unataka kufika hapo.
Na hawakuambii. Na pia unataka kufika hapo. But hujui kwa maybe ilikuwa easy. Ama kuna vitu walifanya, kuna maagano walipeleka mahali, kuna kitu walienda extra mile. Unaelewa?
Wewe huwezi fika kwenye walifika. Tulia bro, relax. Enjoy hapo kwenye huko. Live kabisa maisha yako bilopa.
I think ni kukuwa satisfied na hiyo.
Hata fadhali ujishukishe kabisa. Hata fadhali ujishushe. Watu waone kama ujishukishe kabisa.
Ukiwa na pesa heri ujishukishe kuliko kama huna pesa na unajipandisha juu.
Unaona? Ni kama sasa hii mtu kuna hii pia kwa mtu akikuangalia, bro unakaa pesa wewe una. Yaani mtu hakuamini kuwa hauna pesa. So wewe uchukue hiyo, wananiamini mimi niko na hela. So acha niweke hiyo kitu kweli niwe nayo.
Niweke hivyo kabisa.
Bro, hiyo pressure itakuua vibaya sana.
Utakufa vibaya.
Hauna.
Utakuja kufa vibaya.
Yes. Mi kuna mtu daily. Yeye ananiona niko na hela. Harry, ninunulie lunch, naambia sina. Mpaka anasema wewe huna kila siku.
Ukimwambia sina.
Naambia maybe unapiga siku sina. Una zile siku unapiga ndio sina bwana.
Sina.
Na sina siku nakuwa nimepata nikupigia simu nakwambia leo nimepata.
Nikutumie.
Unaelewa? So hivyo tuishi maisha yetu nini. So another thing yenye nitaambia, have financial goals mazee. Haya, kuwa na goals kwa hii maisha za financial goals brings directions.
Yeah, si ndio juu unaweza sema mshahara yangu ya this time round nataka kubuy shamba fulani, nataka kubuy kitu fulani, ni invest.
Ama unaelewa? Ama unasema kabisa mimi hii miezi 5 yote nitakuwa mshahara wangu nalipa rent tu, naweka chakula, hiyo nyingine yote nataka
Kununua kitu fulani.
kununua kitu fulani, nataka kufungua ile biashara. So nyingine yote naweka mahali, na naweka.
Biashara ya.
So hii biashara ikue. Biashara nimeanza, unajua biashara kama inaanza wakati wote huwa hahitaji profit yake yenye inapata ndio ijiongeze.
Ni ngumu. Yeah, ni ndio ujiongeze.
Ni wewe kuwa na pesa nyingine una backup tu pole pole ndio biashara ije ijisimamie yenyewe. So unakuwa na pesa unaijenga mpaka ikuje ijisimamie yenyewe.
Alafu pia kwenye hiyo biashara unakuwa na discipline sana.
Haya.
Ukifanya mchezo unakula capital.
Unakula profit.
Unakula inaitwaje profit yako.
Unakula profit hata huo mtaji.
Yeah.
Unasema profit, hata profit si ni tule.
Kabisa.
Kama imejisimamia vizuri ile biashara, profit unafaa ule.
Unakula
Unafaa ukule sasa ndio inafaa
Profit inafaa
capital.
ikupe capital sasa.
Capital sasa hiyo pia ndio ni yenye
it's either ukule hiyo
Yes.
sasa inafaa
profit ama uongeze hiyo biashara ikuwe kubwa zaidi ya.
Uongeze ikuwe kubwa. Yes. But at first hufai kuikula profit.
Yeah.
As first
Hiyo profit inafaa uiweke.
unaanza kuwekeza.
unafaa kujisimamia ile biashara isifikie mahali ya kuwa ile profit unakula nyingi ya kuwa hadi inakusimamia vitu vingi ya kuwa hadi yani hata unaona hata ikifika hiyo profit ukipata hivi hata inaweza tena biashara imesimama, yani haitaki tena kubustiwa na pesa yoyote, haitaki tena mambo ya maloni wapi na wapi ndio ikuje isimame tena hapa.
Ni mingi hadi ni mingi hadi.
Imejisimamia, inalipa wafanyikazi vizuri, unaelewa?
Yeah.
Yeah. That's nice.
Yeah.
Kwa pesa we, Mungu anisaidie.
Financial discipline.
Wanasema monitor your spendings.
Ehe, kabisa. Hapo hivyo.
Write down, wanasema okay, write down everything.
Write down hivyo vile
Kenye
Kwa siku tayari.
nilisema ya.
umespend.
Unaweza kaa mahali ukasema, hey, leo nimefanya nini? Leo nimetumia nini?
Na kuna mwenye hata kwa siku anaweza kosa kuspend.
Kuna
Aya, lakini kwa siku lazima utaspend.
Niko.
Acha nikwambie Karo. Unaona every day you use money. So hata ndo niliambiwa kila siku hiyo sawa sawa kabisa kimaisha yetu. As a businessman every day you have to get some money.
To spend.
Juu kila siku una spend. Karo, mimi acha nikwambie Karo. Sasa hivi mama umeshinda home. Sawa. Mama umeshinda home tu utoki hapa nini? But ukiwa home utakula, si ndio? That's money. Ukiwa home utatumia stima, si ndio? Hiyo ni pesa umetumia.
Kila kitu ni pesa.
Ukiwa home utatumia simu yako, utataka vocha. Hiyo ni pesa umetumia. So kila siku tuna hata siku gani, hakuna siku utasema hii siku ya leo sijatumia pesa. Labda uende nyikani. Chukua simu angusha huku, nenda nyika ukashinde njaa, ulale njaa huko ndo hutatumia pesa. Lakini as long as uko huku unaishi rental, hata kama unaishi nyumba yako, you have a phone, you have electricity ya kupay. My friend, uko na maji unalipia kila siku, kuna pesa unatumia. So kila siku hiyo sawa sawa kabisa, kila siku unafaa uingize pesa. So naambiwa monitor your spendings. Unaona hii kila siku hati imefika jioni, useme leo nimefanya nini? Uandike, leo nimenunua vitumbua vitatu na chai ya maziwa iliyotiwa iliki. So ukimonitor zile vitu zako, mazee, unaona ukafanya hiyo, unaweza kwa siku unaweza sema, so hii kitu nimetumia nini? Ilikuwa necessary kweli hii kitu leo?
Yeah, hapo hivyo sasa
Unacheki? Ndo utajua kuwa hii kitu nimespend lakini nimetumia ujinga.
kuna kitu ulifanya next time huwezi rudia tena.
Kitu next time kesho huwezi tumia hiyo kitu. Umesema hii ilikuwa si bila hii nilikuwa naweza ishinda leo.
Eh.
Naelewa. So every day una monitor how did you spend your money. Yes. Maana ukiachiwa hivyo hivyo, nashangaa leo umepigiwa. Hey, jamani. Mungu atusaidie lakini.
Unaona, Mungu atusaidie kabisa kwa hii kutumia hela.
Kabisa.
It's very hard though, guys, it's very hard though.
It is hard. Hiyo discipline, yeah.
Another thing, Discipline ya hela. So inakuja hadi inakuja kwa family.
Hapo kwa family kwanza ndo wana drain watu wewe.
Yeah, hapo kwa family sasa.
Kuna siku chungu watakudrain vizuri sana.
Watakudrain vizuri maana before salary yako ingie, Washaplania.
Washaplania. Hawataki kujua hata unapata salary ya ngapi.
Yeah, kuna mtu ashabajetia nini kabisa, yani hiyo salary yako ishakuwa bajeti na mtu mwingine, sio wewe, mtu anaibajetia. So kama hutakuwa keen na family,
Utakuwa ni kama huna, utakuwa unafanya kazi, unawafanyia kazi yani.
utakuwa unafanya kazi unawafanyia hao. So allow me to read this, then we discuss it. I can read it, eh, si ndio?
Yeah.
Let's talk. It is called silent killing of progress. Si ndio? Black tax, you get your first job. So you are earning 50K. Before you even see your pay slip, your extended family has already budgeted for it. Someone wrote this. Oh. Yani wewe unaani kabisa 50,000 chako, lakini kuna mtu nasikia hicho 50,000 hicho huyu anapata mwanzo akijua mshahara unapata.
Ili hata usiwaambie mshahara.
Alafu hujaoa, so they think mtoto mdogo, hii pesa yote hujaoa wewe,
Hauna majukumu.
Unafanyia nini?
hii pesa yote unafanyia nini sahii? Huna jukumu lolote, ni ulipe rent tu, tena ujisikie kutumia mzazi. So school fees for a cousin, medical bills for uncle you last saw in two or three. Siko baya, but kuna relative wajui.
Actually kuna relatives hatujui.
Wajui, all of a sudden unajua kwa group ni uncle yako mjomba.
Yeah. Na inafaa umshughulikie.
Ameumwa. Mnafaa mshughulikie, so all of a sudden tayari mnashughulikia bills ya mtu mwenye hujawahi muona.
Hujawahi muona kabisa.
Ni kama
Kama unamjua ulimuona ukiwa mtoto.
Ni kama there's a day tulikuwa tunaishi na ashakuwa mkufi.
Sema tu alikuwa marehemu.
Alikuwa marehemu.
Ni marehemu.
Yeah.
Ni hayati.
Sasa before akue ilikuwa sijui kuna ugonjwa gani, alikuwa anaishi hapo mjini. Sasa siku nyingine mtoto wake, unajua sasa wakati huo my big bro yuko kazi huko. Sasa mtoto wa huyu mkufi marehemu sasa. Sasa anaona vile hawa wanaishi poa, lazima huyu yuko na do bana. Akajua hapa hata ndio kwa kupata mtaji. Napata. So huyo mamake akakuwa admitted hapo hospitali. Sasa akakuwa admitted, tukalipa hizo bills. Sasa alivyotolewa akaambiwa kuna dawa fulani sijui zilitaka kununuliwa. So huyu mtoto akajua hapa ndio kwa kupatia pesa sasa.
Mtoto wa mkufi.
Kwa sababu hapa mimi ndio nitaenda huko Kuchukua dawa.
Kuchukua dawa.
Sasa akakuja akamwambia big bro, oh, sijui kuna hivi na hivi, hivi na hivi. Akaulizwa ni dawa zina cost pesa ngapi? Akasema haya, maana hizo dawa ni nyingi, sijui ni nini. Akaambiwa haya, ulipewa karatasi? Akasema hii nilipewa karatasi. Akaambiwa leta karatasi. Akawa ni kama ana sita sita, kumbe ameongezea na Vitu ingine zenye hata akaambiwa leta karatasi.
pesa yake.
Leta karatasi. Akaambiwa okay, sasa fanya hivi, enda kwa chemist fulani. Huyo daktari wa hapo ni rafiki yangu. Peleka hii. Akikwambia hiyo pesa, mwambie akuandikie paybill.
Itatuma.
Nitatuma.
That's right.
Unapata.
Hiyo kitu.
So relative wengine huwa wanafikiria huyu mtu vile anapata pesa hapa ndio na mimi
Hiyo kitu, Huyo na yeye nini.
Anakudrain vibaya. Wana take advantage of that.
So someone wrote this. I saw this last week. Na nikafeel tu niongee hapa kwa podcast. So ni nini? So medical bills for uncle you last saw in two or three. Small support for a sibling who refuses to work. Of course, the endless WhatsApp group contribution for weddings and funerals. That's true. Naamka tu, hey, pesa yako.
True. Leo kuna mwenye anaoa, kuna mwenye amekufa.
Kuna mwenye anaoa, kuna mwenye amekufa. Sawa, tuombi manini, but hey. But inakuwa sasa zile groups, kitu ingine nayo inakuwa pressure. Ni kama hujatoa, yani wewe.
Juu wanaona like wewe uko na pesa, huwezi sema ati huna.
So wanacheki.
Labda hata wame create your group kwa sababu yako.
So wanacheki huyu mtu mia anashindwa, wanaweka challenge ya 300 300, wanasema anashindwa na 300.
Pesa, Yeah.
But okay, nalipwa 50 ni kweli, but I have my budget bwana.
Watu hawezi elewa.
Niko na budget yangu ya mwezi. Mimi ni youth ndio, sijaoa kabisa, sina majukumu mengi.
Haimaanishi una kazi ya kufanyia hiyo pesa.
Haimaanishi sina, niko na goals zangu bwana, nafaa nijipange sasa hivi. Haimaanishi hiyo 50K inakuja basi sina kazi nayo, niendelee kuispend venye nataka. No bwana. Yeah. Ehe, by the time you are done helping your broke
By the time you're done helping, you are broke.
You are done helping, you are broke. But everyone thinks you are doing well. So ka 50 kako kameisha, but umesaidia family members zote. Ka 50 kako kameisha. But yeye unajua huyo ako sawa. Juu kuna ile unajua saa okay, I'm getting a good salary hapa, lazima kuna maisha standard nimejiwekea. Juu ile pesa najua inanitosha mimi. Naelewa, so mtu akiona ile standard ya maisha yenye nimejiwekea, obviously anaona tu hata kama pesa yangu sasa kwa mwezi imeisha, lakini kuna vitu nilijiwekea vizuri, maybe shopping yangu ya chakula iko sawa, transport yangu ya kwenda job niliweka iko sawa, pesa savings zangu ziko sawa, pesa sasa imeisha yenye kuwa
Kuna pesa. Savings umeziweka.
Ndio sasa tunarudi pale sasa kwenye mtu anakuja anakuambia nisaidie, ukimwambia sina, anaona ni kama unamnyima.
nilikuwa miscellaneous ya kuspend. Yes.
Pia hiyo naonanga kuna ni kama watu wenye tuseme kuna family member ameenda ng'ambo, US, sijui wapi.
Yeah. Yes, ile nikasema.
Like hao watu wanakuanga na expectation nyingine kubwa sana. Like hawajui wewe unafanya kazi gani pale ndio upate hiyo pesa. Lazima wanataka tu wakikupigia hivi waseme tunataka pesa elfu tena, si ati 500, nataka elfu tano
Yeah, so kusikie
Hata wengine wanaishi na depression kwa sababu wanatafuta telezi.
nataka elfu 10,000. Yeah, actually that's so hard, yeah. Yeah, by the way.
Hata unajua anafanya nini huko mazee.
Depression, mtu anang'ang'ana na depression huko kwa sababu mtu anafanya shifts karibu tatu ama nne.
Unaweza kuwa hata anakuwa violated.
Wewe uko hapo hivi unasema ati nitumie hiyo pesa na ni kwa lazima, unaona.
Na kule kuna work some hours, like kule ukienda vile ni hours, so naweza kuwa okay, my time job ni 8 hours ama 6 hours, but mi nimesema okay, nikifanya 16 hours naingiza pesa nyingi, hii time yote sina kitu ya kufanya.
Yeah. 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 Yeah.
Okay, sasa mimi nitakuwa nafanya 12 hours, ukiingia saa 1 kazi natoka saa 1, nikafate kulala narudi juu niko nchi ya ugenini, sina kazi ya kufanya huku, so let me do job.
Hata wengine kabisa.
So wanafanya kazi extra mile ili ile pesa ikuwe nyingi, then wako huku na wakwambia hutaki kunitumia pesa, uko nje huko, my friend, bro.
Nyingi. Na kuna mgonjwa, wewe ndio unafaa ununue kitu fulani nini.
Yes, unaona.
Ni pressure.
Niko I have a lot of friends.
Like wana feeling the family members are so wanakuanga entitled, yeah.
Ukimwambia hivyo anasema oh, nafaa kufanyia mtu nini, anafaa kufanya kwa sababu yeye ndo ako ameenda Qatar ama ameenda Dubai, ana earn 50K, ana earn pesa, huyo sasa anafaa afanye hizo vitu.
Watu wa familia wanaacha kazi, wanakaa nyumbani.
Wanaacha kazi mazee, wanangoja every month atume pesa.
That's being entitled.
Ndio maana kuna mwingine mwenye alikuwa anategemewa sana. Unajua alianza kuwafanyia nini? Alipeana, anamuuliza huyu, unataka kufanya kazi gani? Nataka kuchoma samaki. 2,000 ndio hizi. Wewe unataka gani? Nataka kwa kibanda. 2,000 ndio hizi. Wewe fanya hivi. Unafikiria mtu mwenye amekufanyia hivyo utarudi hapo uende ukamwambia sina kitu ya kukula?
Huwezi.
Wenye mjinga atarudi juu ata hiyo biashara ataharibu.
Huwezi.
Hakuwa anataka hiyo pesa afanyie hiyo biashara.
Eh, anataka pesa ikuje.
Anataka pesa ya bure. Yeah.
Unaelewa? There's someone is lazy. Alizaliwa tu ni mvivu tu.
Kutegemea watu. People are just ni parasites tu pale kwa familia.
Eh, yani yeye anataka tu ikuje. Unaelewa? So yeye ukianza kumwambia mambo, chukua hii ufanye business, hiyo pesa atakula.
Anaona hiyo process ni kubwa, yeah.
Ni process ni kubwa, ile kuanza tena mpaka ishike kwake ni ngumu sana.
Ni ngumu, yeah.
Unaelewa? Yes. So, let me continue this story. Black tax has changed an entire generation. We confuse support with servitude, we confuse generosity with slavery, and the bitter truth is this: sometimes you are funding laziness, entitlement, and poor decision making.
Black tax.
That's true.
Wanasemanga kwa African community, Africans yani mostly hiyo black tax ndio huwa inaua watu wengi mostly.
Yeah. Yes, kabisa.
Utapata hivyo venye nimesema, mtu unaenda majuu ama tu mtu unafanya kazi hapa, mtu atajiua, depression itaua mtu kwa sababu ya black tax. Ile kazi ya inaitwa nini, majukumu ya familia yote wamewekea huyo mtu mmoja.
Yes, kwa sababu yeye ndo anakaa na ukichunguza tu mtu kwa familia akionekana hata anaheshimiwa kabisa, wanakuheshimu kabisa.
Yeah.
Kunaweza kuwa kuna decision making kwa familia, lakini alafu ngoje mtu fulani
Akuja kwa sababu uko na hiyo pesa.
kwa sababu uko na hiyo pesa, unaelewa?
Yeah.
So wewe kwako ni wewe tu, kila kitu ni wewe tu. So hawa hawajui, hawa wanajua mtu fulani yeye
Kabisa.
Wajui what you are going through.
yes, hawajui hata unatoaje, anajua tu.
Yeah, hata wajui pesa inatoka wapi.
Inaweza kuwa hata wewe uko na mtu uko na kazi nzuri kabisa, kwa mfano tuseme, lakini hujui magendo mengi sana anafanya kwa hiyo kazi, ndo kwa sababu amechekia salary yangu haitoshi, majukumu yamezidi, so anatafuta side hustle, ama hapo hapo kwa job anapiga ma corruption mengi, ndio sasa before salary au yako na vitu juu katikati ya mwezi majukumu ni mengi, na ikifika mwisho wa mwezi tu anajua ah, mtu fulani sasa ameingiza hela.
Kama atafute side hustle. Na ikienda hadi huyo mtu hata fail, like apoteze hiyo kazi au familia wenye walikuwa wanamtegemea watamwacha.
Ni ai, hiyo basi, yes, hiyo ni ukweli.
Watamwacha kabisa. Yeah.
So let's stop supporting laziness. Unajua mtu amekataa tu mwenyewe kufanya kazi. Hello, okay.
Kutafuta kazi sahii ni ngumu kweli, lakini kuna watu tu wamefanyiwa everything, amefanyiwa hivi, ametafutiwa, lakini bado hawezi fanya kitu chochote productive.
Kutafuta kazi ni ngumu. Hawezi fanya. Yeah.
So uko hapo, lakini tuna support tu lazima.
Mi nasemanga, mi huwa nasema like ikue kama una support familia yako, ikue ni unaona hapo hivyo immediate, lakini si ati kila mtu tena, kila mtu atafuta.
Yes, family ni immediate, unaona ndugu, yes.
Kuna parents ya ni immediate, wewe wazazi na mandugu, lakini ukianza kusema relatives, sijui mjomba ya nyanyako, sijui nani, ah, we achana na hizo.
Hizo ni hizo tutafikiria. So you can't build the wealth if every month you are building others people's comfort. You can't save for a house if your salary is paying for four families. You can't invest if you are stuck in a cycle of rescuing adults who refuse to rescue themselves. Shida sasa ni hivyo sasa unasumbukia mtu mkubwa. Elewa, unatoa jasho kwa sababu ya mtu mkubwa.
Unafanya kazi ndio ulipie mtu fulani rent.
Yes, mtu mkubwa.
Unafanya kazi kwanza hadi kuna mwenye anasomeshea mtu mtoto.
Mkubwa.
Mtu mkubwa. Hapo mkubwa, let's emphasize hapo kwa mkubwa.
Yes, unafanyia vitu mtu mkubwa.
Kuna mtu mkubwa.
Yaani mtu mkubwa ndio unamfanyia vitu. Unaelewa?
Yeah, that's bad.
That's very bad though. Sometimes inauma, lakini sometimes inauma na ina. Hey, mi na sitafanyia vitu mtu mkubwa. Okay.
Mm-hmm.
Does this mean you abandon your family? No.
No,
No,
No, you're not abandoning.
lakini according to them wataona ni kama
no, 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 no.
Unawa abandon.
Yes, according to them watasema hivyo, lakini mazee, I have my own life sahii.
ushawa abandon na hawatakuelewa. Watu wa namna hiyo kuelewa mtu ni ngumu
Kabisa.
Hawezi kuelewa, imagine hata wa explain aje au kitu wanajua ni ati umewanyima.
sana, hawawezi.
You have abandoned them.
Yes, umenyima hela. But it means you must set boundaries.
Boundaries. Hiyo wall, boundaries.
Yes. Support when you can, but don't kill your future to fix someone's present.
Yeah. Oh.
Unaona hiyo kufix fix watu chakula leo nini kidaily, but your future sasa wewe unajitengezea nini? So sasa utakuwa tu ni wewe unafund tu kijana mkubwa tu daily, unamsaidia, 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 unamsaidia.
Unaharibu future yako.
Yes, sasa ni present yake, hakuna kitu future unamfanyia. Ni yeye, kwa sababu ni majukumu, ni kama ni vitu za daily, kukula nini ni za daily. So daily kwake anaishi comfortable, but wewe sasa kule mbele, do you see yourself kwa utawin kweli na mwendo huo? Kakangu, dadangu?
Huwezi. Like mostly naona personal nini yako, progress yako itarudi nyuma ukisongesha wale watu wengine.
Itarudi nyuma sana sana sana. Personal growth yako itarudi nyuma sana.
Personal growth yako, personal nini progress.
Utakuwa una kitu cha maana unafanya. Utakuwa tu unawezaje sawa hata kujinunulia nguo sasa hivi, hata
Like kabisa.
Hiyo inakuwa
kujiweka fresh, kujiweka smart utasahau.
Hiyo nguo nayo utatembea bila. Kwa sababu itakwanga unataka kununua hivi nguo, unasema hii pesa ingekuwa nimejazia huyu mtu mwenye amesema anataka nini?
Juu unaweza kuwa umeamua sasa.
Kitu fulani, alafu hii nipatie huyu
Alikwambia toka juzi.
unajua hata wazazi sometimes pia wanakuwa hivyo.
toka juzi.
Kweli.
Wazazi, kwanza wazazi nao wanaweza, unaona mzazi anaweza sema afanye kazi ya kuachia sasa hiyo kazi yake. Like hiyo responsibility ya mzazi yote anakutupia wewe. Anza kusema mimi nilikufundisha, pia wewe fundisha nini? Ndugu zako.
Ndugu zako. Okay. Yeah, but if they're still alive, kufanya hivyo ni makosa.
Niliwalisha. Yeah. Na si ati
Nafanya ona wewe nayo kusomesha ndugu zangu, nini kufanyia vitu ndugu zangu, that's something nifanye willingly. Sio kitu mniwekee jukumu la lazima.
Yeah, ati lazima.
Nielewa?
Hiyo
Yes. Kama mzazi wangu ako still alive and still have na bado anaweza somesha, ako na power ya kusaidia, ni asaidie.
ako na hiyo nguvu.
But asiniwekee mimi jukumu kwa sababu huu ni kusaidia, saidia wenzako, no. Hiyo ni vitu nilifanye mimi, si kitu must. Naelewa, si must ya kuwa nisomeshe siblings wangu, si must.
Yeah.
But it's good and it's a nice thing to do. But nifanye kwa moyo wangu wote vizuri, nimekubali. Juu nikifanya na kusukumwa, nitakuwa depressed.
Kabisa.
Juu nitakuwa daily pesa ikiingia hivi nasema, nifanyie mtu fulani kitu. Ah, nifanyie mtu fulani kitu.
Na hao watu hata ukienda hadi unaona hiyo time hata wewe mwenyewe utakuwa down na uwaombe hawa hiyo pesa. Hao hawawezi kupatia kwa sababu wana expect wewe ndio unafaa uwapatie, si hawa ndio wanakupatia hiyo pesa. It's bad.
Ni kweli kabisa. So
Black tax is very bad.
very bad though. So because of one thing, one day you will burn out. Kuna siku utaishiwa, bro.
Kuna siku.
And the same people you have been bailing out will find another target.
Yeah. Wataachana na wewe kabisa.
Hauna kitu.
Kuna msichana mwingine alikuwa ameenda, sijui alienda UK. So alikuwa anasema Hadi alikuwa anaonyesha hizo messages. Babake anamwambia nitumie 500K, nitumie 100K, nitumie 50K sijui ya nini. Hadi akablock wazazi wake kabisa. Alisema mimi nimeachana nao kabisa. Aliwablock akasema kwa sababu kila siku mtu ajue pesa unapata aje. Anakuja anasema si imefika mwisho wa mwezi unitumie hiyo 500K. Si imefika mwisho wa mwezi hata hatuna nini, hatuna food. Mamako anakuambia sijui hauna nini. Ikabidi amewablock kabisa kwa sababu ya black tax.
Sasa mimi nakutumiaje 500K alafu niombe ombe tena pesa?
Bado unarudi tena kwa huyo huyo mtoto.
Eh?
Unasema tena 500K.
Si nimuonee huruma. Juu saa kwa sababu wewe ni mzazi ama uko nayo kwa nilikusomesha, so nafaa unihudumie.
Unaambia kuna shamba inauzwa mahali nunua. Kuna sijui
Kazi ya kuwa na kusomesha ni kwamba ujue kujitegemea mwenyewe kama wewe.
Yeah, na kuna wengine walikuwa wako huko, ameenda abroad and he's sending the money to his parents. Then when she came back, when he came back, he came back. Si she, he came back. He found out sasa the money yenye alikuwa anatuma aekewe
Haiko.
alitumia, wazazi walitumia yote. So umekuja umerudi, but you are empty. Maybe kitu uko nacho ni kale kashara kwa mwezi wenye ulilipa before ukuje, but the other money yenye ulikuwa unaweka kwa ukijua ukikuja ni uchukue uendelee maisha. Nakuja naambiwa tulitumia kufanya hivi, tulitumia kufanya hivi, tulitumia kufanya hivi.
Na ukiangalia hata kitu yenye wanasema walikuja walitumia hivi na hivi
Huioni, huioni. Yeah? So how will you feel ukuje ni wewe sasa?
Okay, mi naonanga watu kama hao wenye wanataka kusave. Ili usave pesa yako for that hiyo miaka yote yenye umeenda. Ndio ukirudi we mwenyewe. Unless uko na mtu mwenye unamtrust.
Huwa nasema hivyo hata mimi. Huwa nasema hivyo.
Ili usave hiyo pesa kabisa.
Unaona watu mademu wanaenda Katari, huwa nasema sasa hii mimi, yani huwa nasema tu I had a friend mwenye alikuwa huko, but yeye alikuwa anafanya hivi. Akitumwa, akilipwa mshahara wake. So pesa yake akilipwa tu anaituma kwa bank. So yeye anabaki na pesa kidogo sana ya kutumia ule mwezi. But akituma kwa bank haiwezi access akiwa huko.
Hadi afike Kenya.
Hadi afike Kenya. So ilikuwa inamsaidia. So akituma tu huko haiwezi access.
Ndio hivyo. Yeah, alafu akirudi akuja atafute one year ya kufanya hiyo kitu alikuwa anataka kufanya.
So ukirudi unajua kuna vitu zingine ukiwa wewe mwenyewe utaziona venye zinaenda.
Kama hata anataka kurudi. Utajua kitu una
Lakini huku hata mimi tayari usiniamini.
Ukisema
Mimi tayari uko huko hata kama mimi dadangu usiniamini. Juu ni pesa, mazee pesa usiamini.
Si hata kuna huyu.
Utaniambia nunua hiyo mawe.
No.
Nikwambie mawe jamaa wa lori ameniambia 10,000. Nikwambie huku kunahitajika 20K. Yeah. Na utanitumia 20K. Nitumie 10K huko ya mawe.
10K ni yangu.
10K ni yangu.
Kila kitu.
Sasa siku ni kama kuna huyu kijana mwenye alienda huko then akawa anatumia ninio bibi yake huko. Unapata. Sasa venye alienda kule anamtumia bibi yake, bibi yake naye sijui kama ni ushenzi ama ni nini.
Ushenzi tu.
Au nunua kitu fulani sababu alikuwa ashaanza tayari ile msingi kujua ni nyumba walishafanya hivi na hivi. Ule alivyoenda ule kijana akimtumia pesa huyu akatafuta mahali kwingine kwenye sasa ndio nyumba inaanza kujengwa. Apige picha anamtumia, si unaona tushafikia hapa. Pige picha akimtumia, shafikia hapa.
Hadi ikaisha.
Ah, sasa hii bado mbao, sijui nini na nini, hivyo hivyo hadi nyumba.
So hiyo pesa anafanyia nini?
So hata akitoka kwao, akitoka huko mpaka anafika huku, hakuna nyumba, hakuna nini.
Nakula. Alijenga alituma tu amejengea kwao.
Ndo pale sasa mnasema gender based violence ni mbaya, lakini kitu kama hiyo ndo nashangaa msichana amepigwa vibaya sana. Amepigwa vibaya sana na amenyongwa kabisa. Utafanyaje mtu kama hiyo jasho bwana? Yaani njoo tu ukienda huko pesa yako tu make sure tu unaiweka.
Like mimi we iweke tu kwa bank.
Hiyo.
Eka pesa kwa bank we mwenyewe ukuje ufanye.
Iweke tu kwenda. Ukuje tu ukifika hapo useme mimi nilikuwa ninunue shamba nijenge. Ujenge mwenyewe. Sio hata kuna wale unakuja for 3 months. Hizo 3 months njoo maliza, fanya kila kitu unataka kufanya, rudi.
Fanya hiyo kitu unataka kufanya alafu urudi.
Ukirudi umejua kila kitu umeweka sawa.
Unajua ni nini unafaa tena ukuje ufanye next.
Me I had a friend mwenye alikuwa ananipigia story, alipata msichana. So that guy boy. Manze, anaongea so tulikuwa tunacheka but baadaye unacheki afanyi po msichana. Juu hadi msichana mtumia anambia nataka kuanza story ya kufuga mbuzi. Jamaa anaenda anapiga picha mbuzi za mtu mwingine anatumia pesa. Jamaa anunui mbuzi. Nataka kuanza story ya nini nini. Bwana mzee amenunuliwa hata pikipiki na msichana. Anaishi vizuri kwa nyumba, amefunguliwa butchery vizuri yani. The life is very okay na yeye.
The life is life.
Yeah.
But sasa vitu akiambiwa afanye, msichana mwenyewe anatarajia vinafanyika, havifanyiki. Akitaka kitu anapigiwa picha, vitu zingine anatumiwa za kudanganywa, na the lady anaendelea kutuma pesa. Some of the ladies wanaenda kule, lakini pia akili nazo tuziweke hapo.
Inafaa ukitoka hapa hivi ukue uko na hiyo akili. Kwanza kutrust ati kwanza mtu boyfriend, ati ninatumia boyfriend yangu pesa afanye. Huyo mtu ataenda kujenga kwao wewe. Ho.
Mi nayo usini trust you. Kama wewe ni boy, ni girlfriend ukienda huko. Mi kitu nakwambia, ukinitumia nitumie tumia yangu ya kutumia.
Ya kutumia.
Kama umenitumia nitumie tu yangu nitumie.
Tumia yako.
Kama umeamua kunitumia.
Aseme hii ni yako, Harry, hii ni yako.
Lakini usimamo wa kwa fanya mradi fulani nikija huku tufanye. Hizo vitu pia ni ngumu mazee. Ni ngumu sana, ni ngumu juu ni pesa ile.
Ni ngumu. Ni mtu tu mi naonanga, okay, siwezi sema ati una trust wazazi, but kuna pia wazazi wenye unaweza waamini, lakini kuna wale pia wenye huwezi waamini. Unatumia mzazi anaenda pale kuanza kufanya shopping yake tu.
Lakini acha nikwambie pia wazazi pia they have a lot of responsibility pia hata kama wewe uko huko. Maybe you have siblings. Sasa huwezi mtumia pesa mzazi wako akuwekee, alafu kesho hapa ametakikana pesa fulani na mtoto wa ndugu yako hii pesa niliyekuwa na mtu siwezi peana, akaendelea kukopa ama aende kwa chama akope.
Ya shule, alafu aseme hii pesa siwezi peana.
Na wazazi wako na chama za kunini, imefika wiki yake ya kutoa pesa, wewe umempa pesa, asitoe, atatoa.
Atatoa.
So what I want to say is this: the best gift you can give to your family is not endless handouts. It's to build something sustainable, ile umesema, so you don't add your children to the same circle. And there's a saying goes by, charity begins at home, but so does responsibility. Unaelewa? So hiyo kama wewe umesema ya kuwa usiwe daily unawasaidia unawasaidia unawasaidia, tukuwe na hiyo ya uwatengezee kitu sustainable. Elewa cha family.
Wafunze kufish.
Sija ni familia, babangu, mama, nini nini, wote hawa hapa nyumbani wako free nini, na wafungulia duka karibu na nyumbani, na watafutia mlango na kujaza yule duka hapa, banda la mchicha, profit hapo ikipatikana idili na mahitaji yote ya nyumbani.
Mchicha, wauze mchicha.
So mi nitakuwa ile stress ya kuwa yo hakuna, hatuna mboga, hatuna, tutataka kuku nini, hizo stress zimeisha hapo.
Pesa yenye utakuwa unaitishwa,
Kitu nitakuwa naweza itishwa labda ni tuatuombe mabaya, lakini kitu ambacho kitakuwa ni emergency za kuwa kumetokea ugonjwa wa emergency, hizo ndo vitu nazo, lakini vitu ndogo ndogo hizi takuwa zimekuwa so
Health issues, yeah. Vitu kubwa kubwa.
Achana nazo kabisa.
naachana nazo, najipanga na mimi na maisha yangu, naelewa, si daily hatujakula, haya hatujakula
Kila siku hadi umeanza ukiona, yani hadi ukiona mtu amekutext hey, unajua
hadi ukiona hadi si unajua ukienda kule hawakupati mpaka uwe online, so hadi unaogopa kuingia online.
Unaogopa kuingia online.
Na ukiingia online ukipata missed call kutoka kwa madhe ama bro, anasema
Sijui ni pesa tu. Yani ni pesa.
hii si salamu.
Na unaona no.
Yaani uko sure si salamu.
Hadi wanasema.
Na kuna vile lazima utataka kujua kwa sababu uko mbali. Kuna nini?
Yes, utataka kujua what happened.
Kwa nini amenitafuta?
Kwa mfano upate missed call mingi za watu different.
Mbona amenitafuta?
Unacheki mamako amekutafuta, bro amekutafuta, sister amekutafuta.
Ukishika tu hivi ni pesa.
Unacheki kwani kuna mtu amedondoka nyumbani, ukipiga hivyo unasema ah,
Hadi Hadi wanasema kama una text hao watu wako majuu na unajua hutaki pesa, sema tu hello mambo, nilikuwa nakusalimia, I hope you're doing, like be brief, kwa sababu atadhani unataka pesa.
mama amesema.
Wewe sema tu kwa hiyo sentence, kwa hiyo paragraph moja, sema kila kitu.
Sasa I saw story, jamaa alikuwa anataka kuomba pesa, baada akamwambia ah, anamuuliza mwenzake uko sawa lakini niko sawa. Leo umekula? Sawa. Anataka kuomba pesa, sema ah, leo sitakuomba 10,000, mimi niko sawa tu leo. Anamuuliza tu hali yake, umela? Baadaye anasema okay, niko na 8,000 hapa, nataka mbili uniongezee. The first time.
Tuma hiyo vitu.
Sikuombi 10, sikuombi 10, niko na nane, nataka mbili.
Alafu no, unajua kuna mwingine mpaka unamsalimia vipi? Ah, nakwambia yeye sasa ndio yuko huko. Unamtext tu hata pengine hautaki kitu. Unambia, hey, hi, ukoje?
Anakwambia sina.
Anakwambia we niko poa lakini I'm broke.
Ni kubroke, yani hana pesa, ashafunga hizo
Ashakwambia kila kitu.
Yaani ona,
Ya, angejua
njia.
amekwambia your next question
kabisa
Yeah.
usiliulize.
Hiyo swali ya pili,
usiulize.
Kitu umepanga kuuliza nyamaza.
nyamaza.
Nyamaza tu.
Sina. Juu unaogopa, yaani umezoea watu wananiomba pesa.
But that's yeah. Yani
Kwa hivyo umejiwekea guard, akikuja unaweka kabisa.
wewe uko hapo hivyo. Inabidi sasa kama una text hata kama ni salamu, kwa hiyo sentence moja, sema kila kitu.
Yes. Ha, yuko poa, siko poa, nimeishiwa, sina pesa huu mwezi.
Hai, uko poa, pia sisi tuko poa, ni saa.
Utaona mtu kama anasema, "Ah, pole bwana." Na hiyo story itaisha.
Pole pole na itaisha hapo.
Mtu kama alikuwa anataka kuomba pesa, hana story nyingi.
Hana story.
Hiyo story itaisha hapo. Utakuwa sawa, lakini kila kitu juu alikuwa na target lakini
Itaishia hapo, ya. Utakuwa sawa, Alikuwa na target yake obviously ilikuwa ni pesa akikutafuta. Na kama una hiyo kitu, nini ingine anataka tena kwa hiyo conversation?
yes. Hakuna, hakuna.
Si ameshajua, ashakusalimia, umeambia huna pesa
Salamu, amekusalimia. Amejua uko mzima. Pesa hauna.
Mwingine aliniambia, nilikuwa nishamaliza kufanyia watu makeup.
na anajua hapati.
So akaniambia, excuse me, akasema, "Karo, kuna kitu fulani nataka unisaidie na kitu fulani, kitu fulani." Okay, pesa niko nayo kweli, lakini mimi nikishafanya makeup huwa nishabudgetia hiyo pesa tayari. Napata. Nikamwambia basi mimi hata sina sahi, na si ati ilikuwa sina. Nilikuwa niko nayo. Anasema si hata nimekuona umeninio umemaliza kufanya makeup wewe. Shamalizia watu kufanya makeup.
Anakuchunguza.
Unaona sasa.
Mnanichunguza?
Ndio nishamaliza lakini sina.
Nishalipwa. Oh, sijui leo umetoka gig, ndio nimelipwa.
Lakini sina.
But ni huwa najua tayari weekend nitalipwa 3,000. Hizo 3,000 moja nitafanya kitu fulani, moja nitafanya kitu fulani, moja nitafanya kitu fulani.
Moja fanya kitu fulani, ingine ehe.
So before nipate ile pesa weekend, already iko na matumizi, hakuna hata mia yenye iko itaenda hivyo hivyo.
Kabisa.
So guys, let's teach ourselves a very important thing hapa.
Yeah.
Tukuwe na discipline ya pesa,
Family, stop being parasites.
family situ strangle kabisa mpaka kwa ukuta, tukaacha nini, tukaacha future yetu ikadidimia kwa sababu tuna fund mtu.
Iache kuwa entitled, yeah. Msifanye ikuwe ni kama pesa ya mtu ni lazima.
Ni kweli na ni mtu ni mvivu tu mwenyewe ameamua asiende kazi, but amekufanya wewe nini.
Ni mvivu, ya.
So let's be responsible, tufanye kazi hapa nje. Acha watu watusaidie pale wanaweza, pale hawawezi tusiwa pressure. Yes, hata si wengine wenye tunasaidia, let's help where we can.
Kama mtu anataka kusaidia, yeah.
Huh?
Yeah.
Tunamaliza, Karo, unataka tumalize? Okay, let's help where we can. Sawa. Yeah, asi wenye pesa pia tusaidie kwenye tunaweza, tusiende extra mile tukajitatiza pia sisi na bajeti zetu.
Kabisa. Nataka kula kuku na hauna pesa, namkopa bwana Timo pale.
Si dhambi kusema hauna. Kumkope bwana Timo after
Umeisha.
amekupa, anasema maisha huko.
Ukimwona akitokea huko unapita huku, Hadi unashika namba plate ya gari.
Unapita hivi sasa muonani tena sasa unaona. Unashika KDJ, KDG.
Ukiona tu hivi, unaenda hivi.
Nikiona ndo ile pale. Unacheki all things are possible. Ukiona ndo ile.
Ah, nyuma.
Ama umeona imekupita. Numbers unasema, ah, ni unao.
Ama hata pengine anakupigia simu kwa sababu anataka kufanya ile kazi.
Imenipita. Anataka kitu chengine.
Ukafanya ile kazi.
Labda hata anataka kuuliza, Ah, hello, hiyo pesa bado nakumbuka.
Ukamfanyia kazi nyingine, lakini sasa wewe unafikiria bwana. Unaanza tayari unamsalimia na bro, nakufikiria. Nakufikiria. So let's
Ama kuna yule mwenye anakukopa alafu kwa sababu ni relative anakukopa alafu baadaye anasema, "Ah, mi najua hawezi niendesha mbio kwa sababu anani
Hawezi niendesha. Na ni kweli huwezi muendesha mbio, ni kweli hawezi kuendesha mbio, but it's good kumpea. Ni kweli watu watakuendesha mbio.
Kwa sababu next time obviously unajua hapo hivi itakuwa umeteach mtu next time
mimi nami utanipea.
Sio watu watakuendesha mbio, sio
hawezi kukupea hiyo pesa
Mimi nami
watu
here.
utanipa.
watakuendesha mbio. So let's learn this lesson.
Ulipe."
Discipline now tuwe nayo ya pesa, ndugu zangu. Learn to say no. Sawa. Pale ambapo unafanya kusema yes, sema no. Sio lazima daily ukiambiwa nipe kitu fulani useme yes.
Nipe nini?
Yeah.
Ya, weka
Sawa.
Unaambiwa neno staki halina mwenzake.
budget. Weka
Yes.
Yaani ni staki
budget.
Ni hilo na staki na staki
staki tu.
Weka budget.
peke yake. Sawa, weka budget, jiplanie.
Jipange.
Learn how to spend your money.
Learn how to save pia.
Yes, learn how to save, invest well.
Nunueni box.
Yes.
Thank you guys.
Na mkinunua box msivunje mapema. Thank you guys for watching. Today was awesome.
This is Tukutane.
This is Tukutane.